Kauli hiyo imetolewa na mstahiki meya wa Baraza la Manispaa Mjini Hatibu Abdurrahman Hatibu wakati akizungumza na masheha wa wilaya ya Mjini. Mstahiki meya huyo amewataka masheha wazidi kutoa elimu kwa wananchi ili wajue kuhusu uchangiaji wa huduma za kuondoa taka ili mji uzidi kuwa safi, na ni lazima kila mwananchi aweze kuchangia huduma hiyo.
Kwa hiyo ninachoomba mashirikiano yetu, tukatoe taaluma hii kwa wenzetu mitaani, wajue jukumu la kila mmoja la kutoa hii chochote cha kusaidia huduma ya taka katika mji wetu, ili tuweze kwenda vizuri. Hatuwezi kusema kwamba ni gharama kwamba unalipia vipi, ni unasaidia kutoa huduma katika mji wetu.
Aidha, ameongezea kwa kusema kuwa atakayekiuka baada ya zoezi hilo kuanza, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake na kuwataka wananchi kuzingatia maelekezo yanayopewa na viongozi wa shehia zao.
Kushindwa kutii hili, sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba tufahamishane, tupeane elimu, tutakuanza utekelezaji, maana yake itakuwa ni sheria zaidi kuliko kubembelezana. Sasa hivi lazima tutoe elimu, watu wafahamu nini kinakuja. Tutapoanza hii shughuli, basi sasa hapa tunakwenda kwenye sheria.
Kwa upande wake, msaidizi mkurugenzi wa huduma za jamii na ujenzi Mzee Hamis Juma amesema kwa sasa zoezi la uondoshaji wa taka limeongezeka kwa asilimia kubwa kutokana na idadi ya uzalishaji wa taka kwa kubwa manispaa ya Mjini, na taka zinazidi kubaki katika maeneo mbalimbali ya mitaani. Kwa hiyo baraza likaona bora kubinafsisha ili waweze kutafuta kampuni itakayosaidia kusafisha baadhi ya maeneo ya mjini.
Wastani wa tani 280 za taka huwa zinazalishwa kila siku ndani ya manispaa Mjini. Uwezo wa baraza la manispaa ulikuwa ni kuondosha taka wastani wa tani 170 mpaka 180 za taka kila siku, sana asilimia 64, wakati gari zote 9 zinazofanya kazi vizuri wakati huo. Kama unavyosikia mkurugenzi kwamba hali ya magari yetu yako katika hali si nzuri, yamepata kavu. Kwa hiyo lakini nilizungumzia kuonesha kwamba huko tulikotoka, muda mfupi nyuma tulikuwa tuna uwezo kutoa asilimia 64 za taka. Takriban tani 100 hadi 110 za taka huwa hunabaki katika mitaani kila siku.
Kwa upande wao, sheha wa shehia Malindi Hassan Masudi Ali na sheha wa shehia Shangani Hatibu Mwinyi Simai wameliomba baraza katika uingizaji wa vitu vyenye taka vizuiliwe kuingia mjini, kama mkaa uhifadhiwe katika muundo maalum ili kupunguza taka zinazojazwa katika mkaa unapoletwa mjini.
Kuzuia baadhi ya taka zisiletwe ndani ya wilaya yetu. Kuna taka hazina haja ya kuletwa huko, ni kutoa maelekezo tu namna gani baadhi ya vitu viweze kufungwa ili viweze kufika mjini. Mfano, makaa yanajazwa mataka tele, majani ya mgomba na ghasia nyingine. Kuna wauza samaki hao wanatoa samaki kutoka Pemba na Sham na kwengineko, wanazongwa majani na madude madude chungu nzima.
Kama tulivyokuwa tumeitwa leo hapa, basi naomba na itakapopitishwa hiyo kampuni itakuwa na tenda, basi tuitwe kama hivi, kwa sababu mimi kwa eneo langu sina jaa, nimeua jaa, na eneo langu lilikuwa linachukua karibuni eneo la Kiponda, Mkunazini na baadhi ya sehemu ya Mnazi Mmoja kusanya taka katika eneo la Marumaru.
Baraza la Manispaa Mjini linazidi kuimarisha huduma ya usafi katika mji wa Zanzibar ili kuondoa changamoto inayowakabili wananchi wa wilaya Mjini. Nikiripoti kutoka Baraza la Manispaa Mjini Unguja, Sefu Ali Sefu, Zanzibar.